Na basi popote ulipo, natumai ubuheri wa afya tunapokutana tena kwenye kipindi cha Waridi wa BBC ambacho husheheni kila wiki siku kama hii ya Jumatano, na bila shaka ni furaha yangu mimi Ann Ngugi kukualika popote ulipo wewe mtazamaji wetu mpendwa kwenye kipindi hiki ambacho hususan hushabikia sana masuala na simulizi zinazohusu mabinti na wanawake kijumla katika safari ya maisha. Inaweza kuwa ni katika kupanda, inaweza kuwa ni katika kushuka, lakini kwa yote tunatoa fursa hii kujifunza na kusikia ulimwengu wa wanawake mbalimbali wanaoingia kwenye jukwaa hili kujimwayamwaya na kutueleza kuhusu ulimwengu wao. Bila shaka hii leo ni siku nyingine pia ambapo tunakutana na mwanamke ambaye atakuwa akitueleza mengi kuhusiana na maisha yake. Yeye ni mchungaji ndio huyu anatokea mjini Kampala kule Uganda. Bila shaka ni mchungaji Cecilia Ssewagaba, na atakuwa akitueleza mengi kuhusiana na maisha yake. Unajua mtazamaji, mara nyingi watu wanapozungumza kuhusu wachungaji ama viongozi wa kidini wanaona watu ambao wana upeo tofauti sana na watu ambao pengine hawajapitishwa kwenye mambo mengi. Lakini bila shaka Bi Cecilia ama mchungaji Cecilia ni mwanamke ambaye atakuwa akitueleza simulizi lenye uchungu mwingi, lakini kwenye kiti ambacho amekalia hivi sasa anasema kwamba amefika sehemu ambayo akiangalia nyuma anaona mkono wa Mwenyezi Mungu, na bila shaka pia kwake amekuwa akijipa nguvu kila siku. Huyu ni mama ambaye anatoa simulizi kutoka kubakwa, uchungaji hadi ndoa. Ukitaka kusoma mengi kuhusiana na maisha yake, tembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Ukiwa pale utasoma kichwa cha habari hii ambacho kinasema kutoka kubakwa, uchungaji hadi ndoa. Huyu ni mchungaji akisimulia masaibu yake. Ninazungumza kuhusu mchungaji Cecilia Ssewagaba ambaye atakuwa akitupatia maisha yake amekuwaje tangu utotoni hadi alipofika. Alinieleza kwamba amejitoa kwa wanawake hasa ili kuwapa nasaha, kwa sababu anaamini kuna wanawake wengi ambao wanaumia kimya kimya na wanakuwa wanaishi na sonona ambayo haieleweki na wanakuwa hawaelewi maisha ni ya nini. Basi moja kwa moja kwako mchungaji Cecilia. Bi Cecilia, karibu sana kwenye kipindi hiki cha Waridi wa BBC. Labda Kampala kuko vipi? Kumenyesha kama hapa Nairobi?
Kampala kuna mvua but sio nyingi sana. Nashukuru sana Ann kunileta mahali hapa. Nashukuru sana. I'm so humbled. Thank you so much for having me here. Asante sana. Nashukuru. Yeah.
Asante, hata sisi pia tumefurahi sana, lakini hata kabla hatujaingia kwenye simulizi lako vizuri, labda Bi Cecilia, kipi ambacho kimekupatia ujasiri huu wa kuzungumza kuhusu maisha yako? Kwa sababu kuna vile watu huangalia, na mnajua kwamba umepitia pitia baadhi ya maoni na ukaona jinsi watu wanatoa maoni mengine ambayo kidogo yanakereka, lakini bado ukiendelea kuzungumza kuhusu maisha yako ya hapo nyuma ambayo yalijaa uchungu, ni kipi kinakupatia ujasiri wa kufanya hivyo?
Kile kinachonipatia ujasiri ni kwa sababu nimegundua ya kwamba hali ambayo nimepitia haikuwa yangu peke yangu. Hali ambayo tunapitia sometimes unapata ya kwamba kuna watu ambao wamepitia zaidi. Lakini wameshindwa jinsi ya kuweza kutoka, kusema, kuongea, wanapata ya kwamba wana kimya kimya tu, wanaumia ndani, hawawezi ku open up. Yaani nilikutana na mambo mingi, unakuta wamama wengine hata sio kurepiwa, wengine ni kutoa mimba, wengine ni kufanya mambo tofauti, wana commit suicide. So nikaona ni afadhali nijitoe kwa storia yangu, ni afadhali ndio mtu aweze kujirelate na story yangu, aweze kusaidia wengine, na ndio tuweze kunyamazisha hii hali ya vifo ambazo zimezidi. Maana hii hali inaweza kukusababisha ufike mahali unaona afadhali ufe, unafika mahali unaona afadhali nife, uona maana ya maisha tena, kwa sababu umetumiwa vibaya labda na wanaume, umetumiwa vibaya na hali tu tofauti tofauti ya kimaisha. Unajua sasa tumekuwa na vifo nyingi, na nimegundua hiyo ndio imefanya watu wengi utapata wanakufa kwa sababu wamekosa mtu wa kurelate with, mtu unaweza kuongelesha. So hiyo ndio ilinisukuma nikasikia ni vizuri nitoke na niweze kuja kupeana historia yangu ndio nisaidie watu wengine.
Na bila shaka kaa hapo kabla hatujaingia tuangalie pia watazamaji wetu wanasemaje ambao wameingia kupitia mtandao wa BBC Swahili wa Facebook. Ninaposoma kuhusu watazamaji pia ninangependa kusema kwa watazamaji mwe pole sana wakati ambapo mnatoa maoni, kwa sababu tunazungumza kuhusu binadamu, hatuzungumzi kuhusu ukuta. Kwa hivyo unapotoa maoni yako ukuwe pia na ustaarabu wa mambo ambayo na hoja zako ambazo unazitoa kwenye ukurasa huu, kwa sababu hili ni simulizi halisi la Bi Cecilia ambalo ni maisha Yake. Kwa hivyo hatuna haja ya kutukana ama kusema mambo ambayo hayafai. Lakini kusoma zaidi kuhusiana na watazamaji wetu, kuna Umbinya Wambinya wa Laini B, Itilima, Tanzania. Kusema kweli kuna watu wanaopitia magumu. Niseme tu nampa pole mchungaji, Mungu amlinde sana. Cecily Gordon, shukran sana kwa kuwa nasi. Mwinyi Mohamed, shukran sana kwa kuwa nasi. Ruben Renatus kutoka Tanzania, Tabata Segerea, tuko pamoja sana BBC. King Majuto, pole sana yangu kwa magumu unayowapitia. Bachumi Theodore anasema yuko nasi kwa 100%. DFW Wamboi na kutazama vyema nikiwa mkoa wa Magharibi mwa Kenya kule Bungoma. Leonard Nzungu, ni mada nzuri nimeipenda. Na Grey Apple na wapata vizuri nikiwa kule Tanga. Kwa hivyo unaona kwamba tunatizama na watu wengi. Bi Cecilia, tuanze mwanzo tu wa maisha yako, labda tupatie kidogo malezi yako yalikuwaje, na hususan unapozungumza kuhusu malezi yako kama msichana wa kike ukiwa mdogo, binti, hadi kuelekea wakati ambapo ulipata usiku huu ambao ulikuwa ndio ulianza kuwa na giza katika maisha yako.
Yeah. Mimi ni mzaliwa wa Kenya, nimezaliwa Rift Valley na wazazi wangu wote wawili. Ingawa babangu alipumzika miaka kadhaa imeisha, but nimelelewa vizuri vizuri kabisa kwa hali nzuri, environment mzuri. Na wazazi wangu walikuwa so cooperative tukigrow up, hakuna mahali ambapo mzazi aliniachilia, hata wale ambao bado saizi huko nyuma yangu tumelelewa vizuri. So langu mimi kile ningependa kusema ni kuhusu wazazi wangu ambao ni God fearing from the beginning. You know, wazazi ambao wamependana. Hakuna mahali ambapo tuliona wazazi ati wamefanya kitu kibaya ndio sisi tukafuata. Mara nyingi tunasema ya kwamba mzazi alifanya hivi ndio mtoto akafuata. So mimi kulelewa kwangu si kulelewa na hali mbaya, nililelewa na hali mzuri. Wazazi wangu wote wawili pamoja, wakiwa pamoja hadi wakati ambapo babangu alipopumzika. So nimezaliwa kule Rift Valley and majina yangu kama vile tumesikia naitwa Pastor Cecilia. Nashukuru Mungu, Ssewagaba ni jina la Kiganda, na hivyo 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 tu ndivyo ninaitwa kwa sasa.
Kwa sasa hivyo ndio unaitwa, lakini kabla hatujafika kwenye jina hilo, hebu Cecilia tueleze kidogo kuhusu usiku ambao ulitekwa nyara.
Yeah, naitwa Sasa usiku wangu ambao ninaoita dark hour, usiku ambao ni wa usiku ambao sijaweza sahau, lakini ambao ni usiku ambao ninauheshimu kwa sababu ulifanya niweze kujua mingi ambao nimejua kwa sasa. So nilikuwa na miaka 17, nilisoma vizuri kuanzia class 1 primary school mpaka nilipofika form 2. Usiku moja ambapo mzazi aliponituma niende, mamangu aliponituma, wale wengine ambao wako nyuma ni wadogo, so mimi ndio nilikaa kama mkubwa kwa wale wengine ambao saizi hawako Kenya, but mimi ndio nilikaa kama mature person, ndio mimi ningetumwa. So nilipotumwa dukani kuna huyu kijana ambaye sikuwahi jua ya kwamba alikuwa na intention hiyo, maana nilijirani, ni mtu ambaye anajulikana kwa familia, ni mtu ambaye alikuwa saa zingine anakuja kwetu, ni mtu ambaye wazazi wake wanajuana na familia yetu kwa karibu sana na urafiki wa karibu sana. So but hii siku ambao ilifanyika hii kitendo, nikiwa naenda dukani, hapo ndio nilikutana na yeye, you know, akanivuta, akaanza kunivuta akiniambia kwamba na alikuwa mlevi, maana nilikuwa nasikia harufu ya ulevi ya pombe ndani yake. So akaanza kunivuruta. Kijana ambaye alikuwa anakaa anaheshimika, maana hata familia ilikuwa inamheshimu, hakuna mtu angefikiria anaweza fanya kitendo kama hiyo. So akanivuta, akaanza kunivurutia chini kwanza, akaanza kunitukana akiniambia ninajifanya nimeokoka, ati najifanya ninaendanga shule na kumbe sina mpango mzuri. No, aliniambia ambia vitu hapo hivyo za kunichanganya mimi na sukari yangu na vitu zangu. So alihave kunipull mpaka kwa nyumba yake, sio mbali na kwetu. So akaniweka kwa nyumba yake siku 3 akiwa ananitumia kimwili na akiwa ananitumia alikuwa akiniambia kwamba huku hutatoka, utaendelea kuishi na mimi hapa hivi. But nilikuwa ninasikia ndani yangu ya kwamba hiyo sio kitendo ambao ningetarajia. You know, mimi ni mtoto wa shule, ni bado niko ndio nimeingia form 2. Sasa ndio huyu sasa mimi niko kwa mtu kwa nyumba, wazazi wangu wanaongojea sukari kwa nyumba, hawaelewi niko wapi, you know, and I stayed there, nikakaa kule kwa siku 3 nikiwa bado ananitumia kimwili, you know, analala na mimi, anarudi ananiacha, anafunga mlango.
Singeweza kutoka, ninakaa kule tu namuongojea jioni anarudi tena, anafungua mlango, anaingia, ananitumia vile anataka, kisha anafunga, anatoka, anaenda. Saa zingine angetoka hata usiku, anaenda anakunywa, analala huko. Saa zingine atakuja asubuhi anitumie, alafu anafunga mlango anaenda. So siku ya tatu ndio niliona ya kwamba nitakufia kwa hii nyumba. Nikachungulia kwa dirisha, tulikuwa kwa mahali ambapo ni juu, kuchungulia kwa dirisha ya nyuma nikaweza kuona mama mmoja ambao ninamfahamu, kwa sababu si mtu ambao sifahamu, ni eneo yetu. So nikamuita, ni msichana actually, si mama, ni msichana, alikuwa anaenda na wamama wengine. So nikamuita kwa sauti. Si ningependa kumtaja kwa jina, lakini nimuita kwa sauti, nikamwambia ukuje unisaidie. So kisha badala ya kuja kunisaidia alikimbia kwa mama mwenye huyo kijana anaishi, kwa sababu ni watu walikuwa na pesa, walikuwa na manyumba za kukomboa, walikuwa wamejenga manyumba nyingi, apartments nyingi. So baadhi ya zile manyumba ndio kijana alikuwa anaishi. So aliniingisha baadhi ya nyumba za mama yake. So alikimbia pale, akaita mama, akamwambia kuna mtu nimeona ananiita kwa dirisha. So ndio wakakuja wakanifungulia mama, kwa sababu ya kujua huyu ni nani, maana nilijulikana kwa familia, ni watu wa familia. So mama alishikwa na uoga sana, akaniambia kwamba enda nyumbani, rudi tu nyumbani kwa amani, na uende usiseme mambo mingi, wewe rudi tu nyumbani. So kisha nikaanza safari yangu, nikaanza kwenda nyumbani. Ilikuwa a bit late kidogo. So nikirudi nyumbani, nikiwa njiani na vitu zangu, nikakutana na askari. Ilikuwa a little bit late. Wakaniuliza, wewe msichana unaenda wapi saa hizi usiku? Mi sikuwa najua ya kwamba ati kuna hiyo nini, askari wanazunguka kuangalia mtu mwenye ati watu wenye wanapitisha masaa or something. Watu wakaniuliza wapi ID, nikasema mi ni mwanafunzi sijachukua ID. Wakasema hapana, we kuja hapa. Wakanifuruta, wakaniweka kwa gari, wakanipeleka pale polisi. So tulipofika polisi, mimi nikalala kule. So asubuhi ndio baba yangu alikuja, akaambiwa Ruma.
Hebu Cecilia, simamia hapo kidogo. Umetueleza mengi na mambo ambayo yalifanyika na mambo bila shaka ambayo sio mazuri kwa binti ambaye umekiri kwamba ulikuwa bikra wakati huo. Kuna maswali mawili hapa. Swali la kwanza ni wakati ule uko kwenye ile nyumba, ni nyumba ambayo ilikuwa pekee, hakukuwa na watu wengine, na wakati ambapo uliwekwa kwenye ile nyumba hukuwa na uwezo wa kupiga nduru na pengine kujipigania kama ambavyo wakati mwingine unapata watu wanawake wengine wakiwa kwenye hali hiyo wanaweza kufanya.
Mi kwa kweli siwezi danganya, mimi kitu ambayo nilikuwa najaribu ni kubishana na yeye, kumsukuma, kumwambia kwa nini anafanya hivyo. Alafu nini kama ani mi sielewi kama ni ujinga ama ni nini, lakini nitendekea kwamba singekumbuka kupiga nduru. Nilichanganyikiwa ni nini inaendelea. Kusema kweli mimi sikuwahi piga nduru na nilishikwa na uoga like, lakini kitu yenye nilikuwa naweza, nilikuwa nasukumana na yeye, kung'ang'ana na yeye, lakini alikuwa mwanaume ambaye ni mkubwa kiasi, ana mwili mzito. So alimaliza vitendo ile kunirape, like nilikuwa virgin, sikuwa nimewahi lala na mwanaume, nilikuwa mwanafunzi wa shule. Yeah.
Na sasa wakati umeenda kwa polisi, ulikuwa na pengine umepata maumivu yoyote na pengine polisi hawakuweza kuona kwamba wewe ni msichana ambaye pengine haukukuwa na ishara kwamba pengine kuna ubakaji ama tendo la dhulma ambalo limefanyika?
So mi kwa kweli nilipoenda polisi, hata maumivu yenye nilikuwa nasikia sana, sikuwa nagundua kule chini kuna maumivu sana. Huku kwa kifua ndio nilikuwa nasikia maumivu kila kwa ni, mikono nini kung'ang'ana kule. Huko ndio nilikuwa nasikia sana uchungu. So nilikuwa na concentrate na hiyo. Kule chini nilijua baadaye, baada ya kuanza kuona nina bleed kiasi.
So kwa hivyo wakati ambapo umeingia pale kwa polisi, lakini hata kabla tujarudi hapo, kuna baadhi ya maoni ambayo tunayapata kutoka kwa watazamaji wetu.
Yeah.
Kumbuka kwamba unatizama kipindi cha Waridi wa BBC hii leo tukimwangazia Mchungaji Cecilia ambaye anatupatia upeo wa maisha yake ya kale, kwa sababu ametoka kwenye hali ya ubakaji kuingia kwenye ndoa ambayo haikupendeza Sana kwake ndoa ya kwanza, na hivi sasa yuko kwenye ndoa ya pili ambayo atakuwa akitueleza ikoje. Nicholas Jeremia wa Kahama, Tanzania, pole sana mama, maneno ya historia yako ya mapito yako itasaidia wengi sana. Kashindie Daudi, pole sana mama yangu kwa yale uliokutana nayo na wapata nikitokea Kahama, Tanzania. Cute baby Shamimu Amire, hongera kwa udhubutu, ni wachache wenye ujasiri kama huo, tunapaswa kujifunza kupitia wewe. Vanessa Mbilu anasema hey, pole mama, usiingie hapo kwa hali ya maumivu. Ndio hivyo basi ilivyo, na vile vile tunafurahi sana kwa watazamaji wetu ambao wanaungana nasi. Ukitaka kusoma zaidi kuhusiana na maisha yake Bi Cecilia, unaweza kutembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Ukiwa pale ndio hii taarifa yake ambayo inaeleza masaibu ya mama huyu ambaye hivi sasa anaishi kule nchini Uganda, na anatueleza mengi kuhusiana na maisha yake ya kale, na anasema ni ya kale lakini anayalete kwenye wakati huu kwa sababu ya nia ya kusaidia mabinti wengi na wanawake na hata wanaume ambao wakati mwingine wanajipata kwenye hali kama hii na hawajaweza kufunguka, wamefungia maneno na maneno haya yanakuja kuwaumiza Bi Cecilia. Sasa basi, pale kwenye kituo cha polisi ambapo ulijikuta baada ya siku 3 za masaibu ambayo hata mimi mwenyewe kuyaweka kwa akili na kwa shida, nini kilichofanyika?
Yeah.
Je, wazazi wako ulipata kujua walikuwa na kutafuta, na ilikuwaje sasa hadi ukaondolewa pale, na nini ambacho kilifuata?
Kilichofuata ni ya kwamba tulibebwa tukiwa wengi, sikuwa peke yangu, tulikuwa wengi kwenye gari. Kwa hivyo tulienda tukaingishwa tu mahali kama pa waiting. As in, tuliwekwa tu mahali hivyo, hatukuwekwa kwa mateso ama nini, lakini tuliwekwa tu tukarundikwa mahali pamoja, all the ladies. So baadaye kesho yake ndio babangu mapema asubuhi alikuja kunitafuta. So kisha baadaye mimi kwa ujinga wangu sikuwa nimepatiana majina yangu halisi kwa sababu sikujua na ati ya kwamba ustahili kupatiana majina yako. So niliongeza jina langu kwa sababu ya ujinga, nikifikiria ati nitajisaidia. So nikajiita Teresia badala nijiite Cecilia. So babangu alipokuja kutafuta anaambiwa kwamba hakuna mtu anaitwa hivyo venye unaitana Cecilia, but majina yangu kamili ni Cecilia. But thank God nikipita hivi akaniona nikipita akasema ni yule. So kisha baadaye tukaongea, askari akaongea na wao akamwambia huyu ni mwanafunzi wa shule, tunahitaji kumrudisha nyumbani.
Baada ya hapo uliweza kumsimulia babako, uliweza kumsimulia kilichofanyika na labda walichukuliaje na ni nini ambacho kilifuata baada ya hapo?
Yeah, hivyo ndivyo. Vile tumelelewa tulikuwa na uoga kiasi kuambia baba vitu kama hizo, unaogopa, haungeweza kumwambia ati baba nimeenda nimeshikwa nimefanyiwa. So niliweza kuongea na sister yangu ambaye ananifuata nyuma, nikamwambia kitendo yenye nimetendewa, akaniambia tuambie mam. So kisha tukaita mam, akakuja tukamwelezea kile kilichonitendekea. Mama aliona ni kama hakuichukulia vile venye nilikuwa natarajia, lakini alikaa kama are you sure, like kama are you sure ni huyo mtu, you know, ni mtu anaheshimika, huwezi muamini like anaweza fanya kitendo kama hiyo. Namwambia ni mtoto wa fulani amefanya hivyo. So mama anaona ya kwamba ni kama ana doubt like ni kama huyu hawezi fanya hivyo. So shaka yake nilijua ni kwa sababu alikuwa na kuamini sana hiyo familia, walikani familia inaheshimika, so haungefikiria wanaweza fanya kitendo kama hiyo.
Kwa hivyo mama huku pengine anafikiria ni ule utundu wa mabinti wakati wanafikisha miaka ya kubalehe wanakuwa wanatoroka toroka tu, haeleweki yako wapi.
Yeah. Yes.
Lakini pengine walijaribu kutafuta usaidizi kwako, kwa sababu unasema kwamba ulipitia hali ya maumivu fulani ambayo pengine yalihitaji uwasilishwe hospitalini, na pia labda walijaribu kuzungumza na wale waliofanya kitendo hicho, kwa sababu kitendo kama hicho pengine kingehitajika pia ripoti kwenye polisi na mambo kama hayo.
Yes. So kile kilichotendeka, baba ndiye alichukua hatua akasema ya kwamba hatutaruhusu hizi mambo zije tu hivyo, ni vizuri tuanze kuripoti, tutafute usaidizi. So ndio nyanyangu alikujia katikati akasema hii ni vitu ambazo zinastahili kuongelewa kwa mafamilia kwanza, kwa sababu inaguzia ni jirani, inaguzia ni rafiki. So hawakukimbilia kwanza kwenda mbio mbio kwenda kwa polisi, maana already hata nilikuwa polisi na niko na maumivu. So ila walianza ni kuitana pamoja na kuanza kuongelelea, alafu kunipeleka hospitali.
Kwa hivyo ulipopelekwa hospitali, kipi ambacho kilifanyika? Na wakati huu wote huyu kijana yuko wapi? Amerudi kuomba msamaha, amerudi kusema alikuwa hajielewi, alirudi kujitetea kwa sababu kama iliamuliwa kwamba ni mambo ya kijamii.
So mamake, maana ni yeye alikuja mpaka kuniokoa, kunitoa kwa hiyo nyumba. Kijana alikuwa ana appear na anadisappear. So alikuwa anakuja hata hiyo wakati ambapo nilikuwa kwa nyumba yake siku 3, alikuwa anakuja na anapotea. Mchana yote hautamuona. Na kama atakuja asubuhi, hiyo wakati mwingine wote hautamuona. So hivyo hivyo tu ndivyo aliendelea mpaka mwisho wake, wakati wake wa kufa, maana alipumzika. So yeah, so hivyo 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 mamake ndio aliingilia kati, akakuja nyumbani akajitolea na akaomba msamaha kwa niaba ya kijana yake, maana kijana hakuwa anapatikana. So wazazi na watu wa majirani walipokuwa wakiongea wakauliza sasa, ama ni vizuri msichana apatianwe aolewe, ama anipatianwe niolewe, kama kijana kweli alikuwa na, maana waliniuliza kijana alisema nini, nikasema kijana akinishika alikuwa akisema sitatoka kwake, na kwa sababu hakuwa ameoa, hakuwa na mtu mwingine kwa nyumba, ulikuwa umeniuliza, hakuwa na mtu mwingine, tulikuwa peke yetu. So hakuwa ameoa, hakuwa na mtu mwingine, so tulikuwa peke yetu. Alikuwa ananiambia utaishi kwa hii nyumba, hutaitoka. So hivyo nilipoambia familia kijana alikuwa anasema nini, naye mamake kijana akasema kama alikuwa akuoe basi tuongee kuhusu kuolewa, tukuchukue tukurudishe. So hiyo ndio wao walikuwa wakiongea, mimi sikuweko wakiongea, but sasa ilikuwa inanifikia baadaye.
Lakini sasa wazazi wako walichukuliaje? Kwa mfano babako alikubali kwamba ifike mahali mtu ambaye amekudhulumu ifike kwamba sasa anakuoa, kwa sababu hiyo ni ndoa ambayo inaanza kwenye misingi ya kukupatia uoga mwingi.
Ya sasa kuolewa, mimi si kuolewa bado, maana hawakuwahi sikizana kabisa, maana walikuwa wanaulizana kama kijana mwenyewe hayuko, mama ndio anakuja kuongelelea hii mambo. Sasa mimi siwezi olewa na mama yake. Kijana mwenyewe angejileta aongee na aombe msamaha, ingekuwa afadhali, ni kitu ambao watu wangefikiria kuongea. So hata wakisema niende nikae kule, nitaenda kukaa huko kama nani? Nitaenda kukaa, nitaolewa na nani? Hakuna mwanaume wa kunioa, hajakuja kusema ananioa. So ikafika hapo, ilipofika hapo ikawa like sasa ni ngumu. Baba akasema ya kwamba wacha sisi tukae na msichana, msichana ni wetu, tutalea. So akaambia ule mama wa kijana, wewe enda, wewe uende uweze kufanya kenye utaweza kufanya, but sasa sisi hatuwezi kupatiana msichana, na hata kijana mwenyewe hajajileta mwenyewe kusema alifanya hiyo kitendo.
Na ni hadi wakati upi iligundulika kwamba ulikuwa umeshika ujauzito kwa sababu ya hali hiyo?
So mimi nilipokaa kama hiyo bleeding iliendelea kiasi ya kwamba haikuwa ina stop, inakuja ikipotea, inakuja ikipotea. So mamangu wakasuggest ya kwamba nipelekwe mahali, kwa sababu hii maneno imekuwa ni maneno machafu, inaongelewa kwa jirani, inaongelewa kila mahali, like si mzuri sana. Alafu ni watu ambao pia wanaheshimika pia kijijini, na mama pia na baba mzazi wanaheshimika. So pia walikuwa wachungaji, so haikai picha mzuri sana, as in msichana amerepiwa na bado tunaongelelea hizo mambo. So akanichukua akanipeleka kwa relative ambao ni nyanyangu, tukakaa kule. So baadaye ndio wakagundua after my dad alisema nirudishwe shuleni. Niliporudishwa shuleni hawakuwa wameniangalia so far, hawakuwa wameniangalia kama nimepata mimba, maana nilikuwa bado nina bleed, nilikuwa bado napata damu, damu inatoka. So hizo ndizo nilikuwa ninatibiwa. Kuna venye walisema nilishikwa na infections or something, so kuna madawa nilikuwa natumia za infection na vitu kama hizo. So kulingana na venye niliambiwa na daktari ni infection niko nayo. So kisha baadaye ndio baba akasema nirudishwe shuleni. So nikarudi shuleni baada ya kitu miezi kama 2 hivi ndio nikagundua ya kwamba siwezi endelea na masomo, niko mjamzito.
Aya, basi simamia hapo. Pole sana bila shaka kwa siku hizo na miaka hiyo, ambayo pia tutarudi kwako Cecilia kufahamu nini ambacho Pita kwa akili yako na ndani ya moyo wako wakati huu baada ya kisa hicho, kwa sababu mahangaiko mengi ya watu ambao wanatoka kwenye ubakaji huanza usiku ule ama siku ile ambayo wanapatwa kwenye dhuluma kama hizo. Samrati kutoka Karen, Nairobi anasema Anne Ngugi baada ya kubakwa ndio ilimfanya aamue kuamini kuwa mchungaji. Hilo ni atakuwa analijibu. Mary Chege, hii ni ya kuhuzunisha, hongera kwa kujitokeza na ujasiri wako. Koi Njagi, wow, such a sad story. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu na ninakubaliana na wewe, na bila shaka ninajifahari kwamba umeweza kujitokeza kuzungumzia hayo, kwa sababu haya ni baadhi ya mambo ambayo yanajitokeza hivi sasa kwamba dhulma za kijamii zimejaa teletele ulimwenguni. Salha Gerald, wazazi tuwe na muda wa kusikiliza watoto. Ajira Omari Kashushu, kiukweli wanawake wa vijijini hukosa ujasiri wa kuzungumza ukweli pale wanapokutwa na mambo kama hayo. Nicholas Jeremiah, hii imetufundisha wazazi kuwa karibu na watoto wetu ili wanapopatwa na matatizo kama haya wawe huru kutuambia ili wasaidiwe. Tusiwe wakali mpaka tunapopitiliza. Bila shaka ni maoni mbalimbali kutoka watazamaji wa kipindi cha Waridi wa BBC kupitia mtandao wa BBC Swahili Facebook, na bila shaka ni furaha yetu kwamba unafuatilia na vile vile kutoa mawazo yako. Ukitoka kusoma mengi kuhusiana na mgeni wetu hii leo, tembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Ndio hii taarifa yake ambayo mchungaji Cecilia amejimwaya maya na kutueleza mengi kuhusiana na maisha yake akiwa msichana mdogo ambaye alipitia mikono ya ubakaji ambao ulibadilisha taswira kamili ya maisha yake, na atakuwa akitueleza kwa hivi sasa maisha yake yamepitia wapi na ni kwa nini basi amechukua mkondo huu wa kuwasaidia wanawake hasa ambao wanapitia dhulma kama hizo. So kwa hivyo sasa Cecilia, ulijikuta kwamba kuna ujauzito, bila shaka haungeendelea na shule, ulirudi nyumbani na kuanza kulea mimba yako. Na naamini kwamba ulizalia pale nyumbani, ulijifungua mtoto wa kike kama ambavyo umeeleza kwenye simulizi lako. Baada ya kujifungua, kipi ambacho kilifanyika? Pengine hata kabla sasa ya kujifungua, kwa ajili ya kuelewa mawazo ambao hupita wanawake ama wasichana kama wewe, kwa sababu bado ulikuwa ni binti mdogo. Wakati huu wote tangu wakati umebakwa hadi wakati ambapo unajifungua, pengine mawazo yako yalikuwa yepi? Wajua kila mtu hujizungumzia ndani mwake. Sisi wote huwa tunajizungumzia na kuna mambo ambayo sisi wote hujiambia kila wakati. Ulikuwa na mawasiliano ya aina gani katika undani wako?
Mimi nilikuwa na uchungu kwa kweli, nilikuwa na uchungu sana. Nilikuwa na feel ya kwamba masomo ndio ilikuwa inanisumbua. Kichwa yangu ilikuwa inafikiria kuhusu shule because kila wakati nilikuwa nauliza kama nikizaa nitapata nafasi ya kurudi shule. Hiyo tu ndio ilikuwa inanisumbua sana, shule, hakuna kitu ingine. Kila wakati nikiongea na baba nilikuwa namuuliza kama nitarudi shule, na kama vile mmoja ameuliza kuhusu ya kwamba kama nilianza kuhubiri kama nimeshapitia yale nimepitia. Wazazi wangu, kama vile nimesema nyuma, babangu alikuwa ni mchungaji na alikuwa mchungaji ambao tulikuwa tunafanya kazi kwa karibu, maana alikuwa ameanzisha kanisa ambayo alikuwa anahitaji watu wa kumsaidia. So mimi ndio nilikaa kwa sababu ya yale nilikuwa nimepitia nikiwa mdogo, nilikuwa mgonjwa mgonjwa sana kiasi. So babangu aliamini ya kwamba kuna Mungu mwenye anaponya, so akaamini na akakuwa pastor na akaanza kufanya kazi ya kanisa. So kanisa si ati ya kwamba nilianza wakati ambapo nilifanyiwa hayo, hapana, tulikuwa nayo kuanzia mwanzo. Babangu amenilelea kama venye nimeanza kwa hali nzuri, hali environment ambayo ni ya Kikristo, hata wangependa aibu, kusikika kitendo kama hiyo kwa mtu ambaye anahubiri vitu kama hizo si mzuri. So ilikuwa kwa aibu kwao wote wawili, mama na baba.
Kwa hivyo kwako sasa bila shaka ilikuwa ni hali ya aibu ama hali ya soni kwa watu wengi.
Yeah. Aibu na uchungu, yeah, na uchungu mingi.
Lakini Endelea, endelea.
Nilikuwa nasema ilikuwa ni hali ya uchungu kwa sababu siendi shuleni, alafu wasichana wenzangu wanakuja kunitembelea, wanakuuliza maswali, wananiuliza kama utarudi kanisani, kwa sababu unajua sasa baba yuko na kanisa, so wanaanza kuuliza, oh, utawezaje kurudi kanisani? Wale vijana tulikuwa na wao wanauliza sasa utaanzaje kanisa, utaanzaje kuenda kusimama hata mbele ya watu kuwaambia ushuhuda ya shule na nini. So ikafika mahali ikaonekana sasa ninakuwa tortured, like mawazo, ninakuwa depressed, ndio nikatolewa nyumbani mara ya pili tena Nikapelekwa mahali pa kukaa mbali na nyumbani, na hiyo ujauzito kabla sijapata mtoto kabisa, hiyo miezi 9 sasa kabla sijapata. So nilipokaribia kabisa kupata mtoto ndio nilirudishwa nyumbani, ndio mama akanipeleka kupata mtoto vizuri.
Ulijaliwa mtoto, ulipomuona mtoto wako ulimpokea vipi ukijua taswira na mazingira ambayo alizaliwa?
Yeah. So Mimi sikumpenda kwa sababu hata sikujua kuzaa ni kufanya nini, kwa sababu hata sikujua ninastahili kubehave aje, tunaenda kuzaa, unaenda kufanya nini. So sikujua ni nini inatendeka kwangu. Mimi hata nilisikia nikiambiwa kwamba niko na malaria, ninaadmitiwa, kisha baadaye naambiwa ati niende kwa labor room kuna mtoto, and it was just a drama, like the whole thing. So kupatiwa mtoto sitaki, kwa sababu sijui hata mtoto mwenyewe ni mdogo kiasi hiki, ni kama hajafikisha umri ambao anastahili kufikisha. A lot of things zilikuwa zinapita kwa mawazo yangu. So mara mingi mama yangu ndiye alifanya hiyo kazi nyingi ya kuweza kukalea, kukaosha, kukafanyia vitu hizo zote, mpaka ambapo ilifika kuanzia 5 months ndio ikaanza kuniingia kwamba huyu ni mtoto wangu, nikaanza kupata attachment. But before sikuwa nayo hata kidogo.
Huyu mtoto ambaye tunamzungumzia kwa sasa ana miaka mingapi?
Yeah.
Bila kumtaja jina, bila kumtaja yuko wapi, ana miaka mingapi na alikuwa wa kike au wa kiume?
Ni msichana ambaye ni wa miaka 20, 20, 23, anaenda 23 sasa.
Aha. Aha, bila shaka hata ni kusema hongera kwa sababu ya kupata bidii na vile vile kwamba uliweza kubadilisha mawazo na kumleta karibu licha ya mambo ambayo yalifanyika. Baada ya hapo kipi kilifanyika?
20.
Umesimulia kwamba uliingia kwenye ndoa nyingine hata kabla mtoto huyu afikishe mwaka mmoja.
Ya, niliweza wakati ambapo nilipata mtoto wangu, mama walipoanza kuona sasa nimeanza kupata attachment na mtoto, ni kama nimeanza kurudi kwa senses zangu, like sasa nimeanza kuconcentrate na mtoto, sifikirii shule sana, sasa nimeanza kuput my attention kwa mtoto. Walijaribu kunipeleka kufanya kazi ya insurance mahali, ikawa siwezi concentrate sana, nafikiria mtoto. Sasa ikafika mahali majirani waka come up with an idea, like they know someone somewhere ambaye anaweza kunichukua na anaweza kunisomesha na anaweza kunipea maisha mzuri. So nikachukuliwa nikapelekwa kwa huyu somebody ambao mimi sikuwa namuelewa vizuri. Nilichukuliwa na friends wa friends wa mom, hao ndio walinichukua, mmoja wao ndiye alinichukua na akanipeleka mpaka penye huyu mwanaume alikuwa. Mimi nilikuwa najua ni familia ambayo ninaenda kwae, but kufika kule nikakuta ya kwamba ni mwanaume ambaye ako na watoto na watoto watatu, lakini watoto hawakuwepo nikienda kule. Mama mwenye alinipeleka tukaongea naye vizuri, akaniambia huku ni kuzuri, na ni kweli kulikuwa kuzuri. Ukiangalia maisha yenye kwenye nimetoka na ukiangalia kwenye ninaingia ni kuzuri kweli kabisa. Yani ukiangalia nyumba unaona ni nzuri kweli kabisa, hata wewe ungeona kweli hii nitakaa vizuri. So mimi nikaingishwa kwa hii familia na nikawa tunaongea na huyu mtu, tukawa hivyo, like mimi nilikuwa namtreat kama babangu vile nilikuwa nimelelewa, nilikuwa naona like a father figure, but ikafika mahali akaniambia kwamba wewe ni mke wangu, wewe si mimi, si babako, like wewe ni mke wangu, na sasa kuanzia sasa ujue ya kwamba wewe ni bibi yangu na hakuna mahali unaenda, tunaishi na wewe hapa. So kisha baadaye, baada ya kitu kama wiki moja hivi, ndio walichukuana na wazazi wake, wakaenda wakapeana ripoti kwetu ya kwamba yeye amenichukua kama mke wake, na kwetu hakukuwa na pingamizi yoyote, hawakuwa na pingamizi, ingawa baba alikuwa na insist ya kwamba nirudishwe shule, but hakukuwa na pingamizi nyingi, kwa sababu wazazi ni kama walikuwa wamefika mahali wameshindwa watafanya nini na hii hali yangu. So nikaanza kuishi na huyu mwanaume ambaye hatukuwahi date, hatukuwahi juana naye kwa ukaribu sana. So yeah, hivyo ndio ilivyotendeka.
Kwa hivyo sasa wakati ukaanza maisha, na bila shaka ni mwanaume ambaye unasema alikuwa amekupitiliza na umri kumradhi, na mbali sana, karibia zaidi ya miaka 15, na wewe bado ni binti mdogo, hujafunzwa mambo ya ndoa, hujafunzwa ni jinsi gani ya kumbeba yule mume wako, na bado una mtoto mdogo, na bado una makovu ya kubakwa.
So nikaanza maisha na huyu mwanaume. Yeah.
Hii ndoa ilikuwaje? Ilikuwaje? Ilikuwa na changamoto za aina gani? Kuwa umeozwa na huyu si mtu ulimpenda, yani mkakutana, mkapendana, mkatongozana na uko katika mazingira hayo na ukikumbuka yale amekufanyia. Hii ndoa ilikuwaje?
Hii ndoa mwanzo kama mwaka mmoja ilikuwa tu ni sawa, kwa sababu alinipeleka mpaka hospitali. Alichukua jukumu ya kunitibu, kunitengeneza, kunipeleka hospitali nzuri nzuri, nikapona magonjwa ambayo nilikuwa ni bado haijaisha kabisa ndani ya system yangu, ikawa yote imepona. Na mwaka mmoja tulikaa kwa amani na promises nyingi na kuniahidi tu ya kwamba tutakaa vizuri, na mimi kweli kabisa sikuona ubaya mwingi apart from hiyo sasa kukuwa na watoto wenye sikuwa na expect. Sasa watoto ni wakubwa na vile expectations zake zilikuwa juu sana kwangu zenye singeweza kufikisha. So kila wakati nilikuwa ninaona ninamdisappoint, so kila wakati ninasikia tu bado ninasikia kama sijafika, ninasikia tu sijatosheka. So badala ya kufanya vizuri najipata hata mimi mwenyewe sijafanya vitu vile vinavyostahili. Kuna wakati ambapo ange complain ya kwamba sijui kupika, kuna wakati ambapo ange complain hujui kuosha nyumba, haujui kufanya hizi vitu vizuri, lakini responsibilities zilikuwa nyingi sana. Niko na watoto watatu hapa, niko na wangu hapa, na nimeingia kwa nyumba ambao ni mtu ambaye ni machua, anatarajia vitu zifanywe kama vile mke wa kwanza alikuwa akifanya. So kwangu mimi ilikuwa ni challenge sana. So kila wakati sikuwahi mfurahisha maisha yake, asikuwahi mfurahisha hata siku moja.
Na sasa uliwahi mpenda? Unajua huwa nasikia, sisemi kwamba ni kweli, hizi ni tetesi ambazo huenea kwamba kwa sababu mila za zamani hata za Kiafrika na mila za pia watu hususan wanaoishi bara Asia, unapata wakati mwingi watu huozwa kama hawajai kutana. Ni jamii ambayo huamua huyu anaenda kwa huyu. Wewe katika uzoefu ule uliwahi kumpenda? Kwa sababu watu wengi husema mkizoeana kuishi pamoja hata kama hamkuwa mmekutana, itafika wakati tu mpendane. Uliwahi kuhisi kwamba umempenda kihisia katika hali ya mapenzi?
Mimi siwezi sema ya kwamba niliwahi pata feelings. Kwa mfano, ye hakuna siku niliwahi kama ninamfurahisha. Kwa hivyo kila wakati tulikuwa ni kama sijamfurahisha, ni kama tu tuko tu apart. Ingawa tuko kwa kitanda moja, lakini unapata ya kwamba tuko tu apart, like kelele ni nyingi sana. Hata mkiwa kwa room ni kelele, like hukufanya vizuri, haujatoa hii, hujaweka hii, hujaweka vizuri, hujapanga nyumba vizuri, hujatoa hii, hujafanya hii. So kila wakati ilikuwa ni hivyo. So hakuna mahali ambapo niliwahi pata serious feelings. Alafu kila wakati tungetembea naye barabarani, kuna venye watu walikuwa wanamwambia wewe rudisha mwanafunzi kwa shule. So pia inanirudisha tena nyuma, mapenzi badala ikuje, unapata ya kwamba hata naye pia naye anasuffer because sasa amejipata kwa hali ambao hata yeye mwenyewe anashindwa anaweza jitoa aje. Mimi kwangu mimi nilikuwa naona ya kwamba amejiingisha kwa hali ambao pia na yeye anaweza taka kujisaidia ajitoe, kwa sababu imefika mahali simfurahishi na sitoki, na mimi siko tayari kutoka kwa sababu sina kwa kwenda. So nilikuwa tu nimekwamilia pale, hata akiniambia sifanyi vizuri nilikuwa tayari kukwama kule na kukaa kule. So ndio maana nikakaa kwa 17 years nikiwa tu nikijaribu nione kama nitamfurahisha.
Ala, hiyo ni miaka mingi sana, Cecilia, na naamini kwamba wanawake wengi hata waume wengi pia hukwama kwenye ndoa ama mahusiano kama hayo kwa sababu ya mambo mbalimbali. Unapata kwamba mtu amekwama pale kwa sababu ya fedha, amekwama pale kwa sababu ya watoto, lakini unapoteza muda mwingi kwa sababu huna furaha na huendelei, husongi mbele. Inakuwa ni hali ambayo inakuta watu wengi. Kwa hivyo wewe baada ya kutoka kule, kwa sababu ile ndoa ilikwisha, ulitoka alafu ukaelekea wapi, ili sasa turudi sasa kwenye maisha haya yaliyokutoa Kenya hadi kukupeleka kule Kampala?
So mimi tulipokaa na yeye kwa sababu ya kunipigia kelele, ikatoka kwa kelele ika-upgrade kwa kuanza kuni threaten life yangu, kuniambia nitakuua, kila wakati ananiahidi nitakuua wewe. Hata nilipomzalia watoto nilifikiria ya kwamba sasa atanipenda wapi, lakini Ni kunithreaten kila wakati. So ikawa saa zingine ananishika, ananigongesha kwa kitanda, akinikuta nimelala. Ni kama alinikataa tu kuanzia mwanzo, ni kama hakuwa inipenda. Yaani hakuwa inipenda, hakuwa na feelings kwangu, kwa sababu alikuwa ananigongesha kwa kitanda, yaani tu kila kitu, nikivaa ukai vizuri, sijui unakaa aje, hakuna siku yenye aliwahi, lakini alifurahishwa na watoto wake.
Anakurudisha chini. Alikuwa anakurudisha chini kila wakati.
Lakini yeah, but watoto wake aliwafurahia sana.
Lakini mbona mimi naona tu Cecilia we ni mwanamke mrembo, nashangaa kwani yeye alikuwa naona sijui yeye alikuwa naona sijui alikuwa naona nini pia, kwa sababu mimi nilipokaa kama Ann naona tu ni mwanamke ambaye alikamilika, pengine alikuwa anaona mambo mengine tofauti.
Ni sijui alikuwa
Sitaki sana tugusie mambo ya kutupatia picha ya dhulma ambazo ulipitia, kwa sababu bila shaka ni taswira ambayo huenda ikaumiza hata kwa watazamaji. Tumeelewa kwamba alianza kuwa na fujo na kukutishia, lakini sasa uliondoka pale. Ulipoondoka pale ulielekea wapi?
So penye vile nilivyotoka kule, nilitoka kwa sababu ya hizo threats zenye alianza kuni threat, nikaona hasiwezi vumilia tena, nikaenda kwa jirani. Wakati ambapo asubuhi moja aliamka akasema kwamba leo nitakupiga, nitakuua, nitakufanyia nini. So mimi nilitoroka, nilisaidiwa na jirani, nikatoroka nikaenda kwa neighbor. So huko ndio nilikaa kiasi, tukijaribu bado, maana sikuwa na kwa kwenda. So nikijaribu tu kama atatulia alafu nirudi, kwa sababu hata watoto niko nao na wako kule wote. So tukakaa kule, jirani akaniambia tuongoje tuone kama akicool down utaweza kurudi. So nikakaa siku tatu zikaisha, nikaona hai imemaliza mwezi, amekataa niingie. Nikamaliza miezi 3, nikaona hai huku siwezi kubaliwa. Nikienda shuleni kuona watoto ninafukuzwa na watchman, ananiambia utaingia huku utaona watoto, wewe enda, na matusi mbaya mbaya siwezi taka kuitumia hapa yenye niliitwa. So nikaamua kutoka kule, nikapata rafiki akani support, maana sikuwa na document zozote. Nilitoroka kujitoa, kujitoa. So sikuwa na ID, sikuwa na anything. So nilitoroka kwa mbio. So singeweza kuaccess kurudi ndani kuchukua any document, na singeweza kuaccess watoto ati niwatume waende wanichukulie. So nilienda nikatafuta kazi ya nyumba kwa rafiki mwenye ananijua, and nikaanza kazi, na nilikuwa bado mchungaji, nilikuwa na kanisa. Yeah, nilikuwa bado na kanisa, nilikuwa na mabiashara zangu, but singeweza kuendeleza hizo vitu zote.
Ala.
So nilihave kutoroka, nikaenda kwa friend mwenye sasa mwenye anaweza niamini, ananijua vizuri, ndiye akanipea mahali pa kuishi. Tukaanza kukaa na yeye, nilikaa huko miezi 2, kisha baadaye nikaweza kupata transport, nikaenda Nairobi, nikaenda mahali kunaitwa Kikuyu, huko ndio nilikaa pia, nikarudi sasa nikahama, nikakuwa sasa niko stable, nikaanza maisha ya Ongata Rongai, na nikaanza maisha yangu. Kisha baadaye ndio nikaanza kupursue watoto, maana sikuwa na namna ya kuweza kupursue watoto, sina fedha, sina nini. So nikaanza kupursue jinsi naweza pata documents zangu, ID na nini. So nikaanza kupursue na nikaweza kuongea na my daughter, na akamanage kuweza kuchukua vitu zangu zingine na akaniletea. So na akanipatilia. So nikaweza kupata ID, nikaweza kupata sasa kuweza kuprocess vitu za kanisa, za nini, za vitu kama hizo, documents zangu zote. Ndio sasa maisha yangu ikaanza hapo. Sasa nikaanza kuwaza biashara zangu kama kawaida. Watoto wakaishi na baba yao, kisha baadaye watoto wakaanza kuuliza mama yao. Mungu akafanya muujiza, nikapata watoto wangu baadaye after tumepelekana inaitwa nini hii koti za watoto, tukakubaliana ya kwamba mimi ndio nitapewa watoto, na nikapatiwa watoto na nikaanza kuwalea, na yeye naye akaendelea kuwapatia support na akaendelea na maisha yake, na mimi nikaendelea maisha yangu. Kisha baadaye ndio nikapata counseling za kuanza kunisaidia kujua kwamba mtu haezi anza familia ama huwezi anza kuendelea ukiwa na hali zenye umepitia. So nikaenda counseling, nikafanyiwa counseling na nikaanza kuanza kufunguka. Yaani nikaanza kuona kumbe I'm okay, I'm not like a funny person. Sasa nikaanza kujikubali kwa sababu ya vitu zenye nilikuwa nimepitia, nilikuwa nimejireject. Sasa counseling ilinisaidia, nikafunguka, nikaanza kuona kumbe maisha unaweza enjoy tena. Na nikaanza kufurahia venye napitia, nikaanza kuona watu wenye wamepitia zaidi.
Kuniliko, wanakuja kwangu wananiambia vitu zao, and I was able to tell them pole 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 pole. Baadaye nikapata ya kwamba huduma imekuwa kubwa, nimefungua kanisa, imekuwa kubwa zaidi, watu wamekuja wengi, ninafanya sessions, nikaanza kwenda shule kusoma mambo za counseling, nikaanza ku upgrade in that. Sasa nikaanza kuona, hey, I need to talk to people. So nikaanza kuanza kurelate na watu vizuri, and sana sana Nairobi nimeweza kurelate na watu wengi sana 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 wenye wamepitia hali mbaya zaidi kuniliko.
Naam, kwa haraka tu kwa sababu muda haunasi, nafikiri tunafaa kufunga kwa chini ya dakika 5 ambazo zinakujia.
Yeah, so
Mlipatanaje na huyu mume Ssewagaba? Ssewagaba sasa, kwa sababu umebeba jina Ssewagaba kama sijakosea, na unaishi pale Uganda na bado unasema kwamba uko kwenye ndoa sasa, ndoa halisi ambayo umekubalika, ambayo unajihisi kwamba wewe ni mke wa mtu na huyu ni mume ambaye alikukubali na hawa wanawake watatu. Kwa haraka tu, pamoja pengine na kutoa mawazo yako ya mwisho.
So mimi nilipokuwa kwa hiyo hali sasa, maana nimepona, nimefunguka kiasi, nilianza sasa kwenda missions, nikaanza kuencourage watu ambao nilikuwa ninaongelesha ndio wananituma kwa mtu mwingine. So ndio nikajipata nimeenda Uganda. Pale Uganda nikakutana na huyu ndugu, yeye ndiye ananichukua kwa stage, kwa airport hivyo. Baadaye tukaanza kurelate na yeye na nikapata ya kwamba he's a good guy and he became my dearest husband, and tukafanya harusi so powerful. And to be honest, huyu pia naye akanisukuma hatua nyingine ya kuheal completely, so completely and truly I can see there is always life after every challenge. Nimeshaona hivyo ya kwamba usikwame hapo part B, A, B, hapana, endelea tu, endelea tu, because there is a better life ahead of us. Kuna maisha mzuri iko hapo tu imekuongojea hivi. Maana siku take long wakati ambapo nilijikubali, hii ndio hali niko nayo, nikaheal. It take long, things they started just unfolding, zikaanza kufunguka haraka haraka na kila kitu inaenda vizuri mpaka sasa. Ndio huyo sasa tumefanya harusi na tuko na yeye, anaitwa Ssewagaba Rogers.
Kwa hivyo baada ya kuangalia nyuma maisha yako Cecilia, hebu toa mawazo yako ya mwisho, hasa unapokumbuka kwamba watu wanapitia mambo mbalimbali.
Yeah.
Kunaweza kuwa mtazamaji anatutizama kwa hivi sasa hajapitia hali ya dhulma, lakini anapitia hali nyingine. Mawazo yako ya mwisho yatakuwa ni yapi wakati tunakuaga?
Mawazo yangu ni ya kwamba usiogope kuweza kurelate na kuongea story yako. Usiogope, maana kuna mtu ambaye atakusikiza, kuna mtu mahali anaongojea kusikia akusaidie. Kama mimi, kama singeweza kufunguka hiyo counseling, nikaenda kuongea kenye kiko hali yangu, singeweza kufunguka. So ukikaa na hali yako utaendelea kuwa depressed, utaendelea kuwa na stress, utaendelea kufa peke yako. But share your story. Unaweza kugundua kwamba hata kuna mwingine ana mbaya zaidi kukuliko. So kama ungependa kushare na sisi, mimi nimeanza niko na hiyo NGO ambayo tunaita traumatized, the women who are traumatized in Africa, and nimeona wamama wanakuja, watoto wanakuja,
Namuona kidogo.
tunapata ya kwamba wote wanapitia hali kama hiyo.
Na bila shaka kuna maisha hata baada ya kubakwa, kwa sababu wengi wanabakwa na wanasalia kwenye hali hiyo.
Yeah. Kuna maisha
Na bila shaka ni kutoa tu shukrani kwako Bi Cecilia.
sio kubakwa, kuna maisha.
Kuna maisha. Bila shaka tutoe shukrani kwako Bi Cecilia kwa kweli, kwa sababu sio wengi ambao wanaweza jitokeza kwenye jukwaa kama hili kujimwaya na tutasema kwamba kujitoa wazi, kuonesha uchi wao wa mambo ambayo wamekuwa nayo, lakini imekuwa ni funzo na somo tele kwetu wote tukiangalia simulizi la Bi Cecilia.
Yeah.
Ukitaka kusoma mengi kuhusiana na maisha ama ya mgeni wetu wa leo wenye kipindi cha Waridi wa BBC, tembelea ukurasa wa bbcswahili.com, na ukiwa pale utaweza kupata taarifa hii na taarifa nyingi tu ambazo zinahusiana na matukio mbalimbali ya ulimwengu. Hii ni taarifa yake Bi Cecilia ambayo inasema kutoka kubakwa uchungaji hadi ndoa, mchungaji asimulia masaibu yake. Ni taarifa ambayo inatia moyo sana, inatia nguvu sana, na hata nilimweleza kwangu pia mimi ilinitia moyo sana. Bila shaka shukran kwako mtazamaji wetu wa Waridi wa BBC kwa kuwa nasi kwenye kipindi hiki hii leo Jumatano hadi wiki ijayo wakati tutakuwa na kipindi kama hiki na mgeni mwingine. Jina langu ni Ann Ngugi na kutakia siku njema. Kwaheri.